Okay bana, leo hii ni ugomvi kati ya wamama wawili. Huyu mmoja asema hapa nyumbani kwa mkwe wangu, huyu mwingine asema hapa nyumbani kwa mjukuu wangu. Kitendo kile kimshangaza hadi bibi Zela. Mwisho wa siku Zela akabidi tu abaki atazame hao wawili wanavyozozana. Mwisho wa siku bwana mkubwa Deva akatokea. Deva kutokea akamchukua Azizi na kwenda naye chumbani. Kufika naye chumbani anambia Azizi, hapa inabidi tuondoke. Hapa hapatufai. Huyo bwana mkubwa Hashim kashaniwakia yeye. Foka foka, mbele, sikiliza mwana, unavyonigombeza mimi sihusiki. Na hata kama tukiondoka Deva, hatuna hela, hatuna pa kwenda. Kama tutajua mbele kwa mbele. Ila nimeongea na jamaa mmoja amesema atatufanyia mpango, tutapata mkopo. Sasa bibi akamwambia hivi, tafadhali Deva, nakuomba tusijiingize katika mikopo ambayo haieleweki. Tafadhali nakuomba, nakuomba. Bwana mkubwa akamwambia sawa Deva. Mwisho wa siku bwana mkubwa Deva akaondoka kumwacha bibi pale. Sasa kwa upande wa pili, Melissa na Jemo bana, huko ni mzozo. Jemo anamwambia Melissa, wewe toka, sitaki kabisa huruma yako. Mwisho wa siku bwana mkubwa anaambiwa na Melissa hivi, umemwokoa dada yako, sasa unaona aibu gani eh? Mwisho wa siku bibi akaanza kumpa na sana sana sana, lakini bwana mkubwa Jemo jeuri zikaa nyingi. Ila mwisho wa siku akamwambia, sikiliza Jemo, wewe bado uko vizuri na utakwenda, afya yako itakuwa sawa, ila anachotakiwa sasa hivi Jemo, rudisha fahamu zako, rudisha kumbukumbu zako, jiweke sawa Jemo. Mwisho wa siku bibi yule baada ya kumpa vichambo bwana mkubwa Jemo ilibidi ajikatae. Huku bwana mkubwa Yusufu naye alikuwa anaendelea kuwaza lile tukio ambalo aliambiwa kwamba mke wa mjomba wake David alikuwa na mahusiano na bwana mkubwa Hashim. Sasa mwisho wa siku ikabidi atoke nje. Nje bwana alikuwa na huyu baba yake Hashmit anashusha vitu, anambia baba mwanangu, sishakwambia bana, hapo leo atanifungue mgawa tuweze kumkumbuka mjomba wako. Mwisho wa siku baba, hizi hela umetolea wapi? Kwanza dosari ya mjomba iko wapi? Eh, akaanza sasa kumbananisha hivi, ah, hiyo nimeuza kwa ule mpumbavu Imra bana, nimeuza ndio maana nikapata vitu vya kununua hivi vitu. Anambia ah, sasa okay. Bwana mkubwa sasa Yusufu akamfuata Imra huko na hasira kweli kweli. Ah, sasa kunako bwana mkubwa Devan naye kwa na jaziba lake anaenda kutafuta mishemishe, akakutana sasa sehemu moja, akanafunga safari kuelekea kwa nani? Kwa Imra. Imra mwenyewe ana ilio la lile, akati anaongea ongea, vidume vikaingia vup, vikamwona sasa Imra na ile tasbih akiwa ameshika mkononi, lakini bwana mkubwa Devan alimzuia Yusufu, anambia tulia tulia, acha tumuombe kistaarabu. Wakaanza kumwambia wewe Imra, tupe basi huyo yule anashika mkono, mwambia ah, kwani David alikuwa ni baba kwenu pekee yetu? Alikuwa sisi kwetu yote. Mwisho siku bwana mkubwa akaanza kujibiwa mavi, wakabidi sasa wamkamate na anza kumkuda, wewe mwachieni huyo wa. Mwisho siku bwana mkubwa Imra anamwambia sikiza, sasa mngekuwa staarabu ningewaambia mnipe hela ningewapa. Sasa kwa sasa hivi mmekuwa wajeuri, si wapi hata kidogo. Mwisho siku bwana mkubwa Devan anakutaka mambo mengi akaondoka. Ila Yusufu akamwambia hivi, hiyo tutakuja kuifuata tena, tutaifuata kwa mabavu. Sasa kwa upande wa pili, huko anafikiria namna ya kupata maisha bora, kwa sababu kesho ndo urithi au mirathi itasema kweli, aidha abaki hapo au asibaki hapo. Sasa huku mama Deva anamwambia hivi, Deva mwanangu ashasema atatatua. Huku nako bibi yake anamwambia hivi, mjukuu wangu tafadhali nakuomba uende kamwombe babako msaada, lakini bibi yule Aziza aligoma. Sasa katika ule mzozo mzozo, Deva akaingia. Alivyoingia tu akapokelewa na bibi yake na Aziza. Akamwambia hivi, mamako toka asubuhi kazi yake ni kumnanga tu kumnanga tu mjukuu wangu. Mwisho wa siku Deva akamwambia, sikizeni tafadhali, naombeni mkalale. Wale wa mama wawili wakaondoka. Deva akabaki na mpenzi wake akamwambia kwamba hivi, nitakuhakikisha kila kitu nitakiweka sawa.